Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatenda kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Ostaz Juma na Msoma, baada ya kuwa ameposti video akimwambia Rayvanny acha uongo, ungekuwa umetoa hiyo bilioni 1 usingeendelea kuendelea kubaki au fotokopini kwa sababu mpaka sasa hivi haupo huru, haupo huru kufanya mziki wako mwenyewe, haupo huru kujitegemea na kuamua maamuzi yako wewe mwenyewe. Inaonekana bado uko chini ya Diamond Platnumz, ndio bado anakucontrol mpaka leo hii. Yaliweza kuposti video, mtu angalie, umsikilize kwanza hapo Ostaz Juma na Msoma, hapo tuone pia wanasema nini hapa kwenye comments.
Kama kweli umelipa bilioni 1 na kumlipa Dynamo, usingeendelea kukaa hapo baba. Maana kulipa pesa ni ili uwe huru, ujitegemee. Huwezi kulipa pesa afu bado ukaendelea kubaki mafotokopini. Huwa hatupendi kuwadanganya Watanzania jamani, msiwadanganye Watanzania. Kama umemlipa Dynamo bilioni 1 na zaidi, usingeendelea kuwa fotokopini. Maana kulipa pesa ili uwe huru, ufanye mambo yako binafsi. Lakini wewe bado hujawa huru bado. Tulikushabikia, tulikufurahia, tukijua Rayvanny amejitambua, Rayvanny sasa anafanya mambo yake. Kumbe bado bwana upo kwenye Waarabu wanaita kafasu. Kafasu ni kile kijumba cha ndege kile. Ndege akiingizwa mule ndani hatoki, au panya, wewe uko humo. Yaani kuna ule mtego wa panya ambao panya akiingia ndani, akishaingia ndani mule ndani kuna viwayawaya hawezi kutoka tena panya. Kwa ndio wewe umeingizwa kwenye kijumba cha panya, kutoka huwezi kutoka. Huo ndio kweli. Na msoma.
Kama kumsikia akasema kwamba huwezi kumlipa Dynamo bilioni 1 na zaidi kisha bado uko chini yake na bado hauna uhuru wa kazi zako wewe mwenyewe. Maana kulipa pesa ni kuvunja mkataba ili uwe huru. Mbona wewe haupo huru? Wasema kwamba hiyo pesa Wasafi wote hawana. Wasema kwamba najua watu wengi wanaumia sana kuona Rayvanny ametoka WCB lakini bado wanashirikiana na Diamond kwenye mziki. Mnajua kwa nini watu wanaumia? Walitegemea Rayvanny atakusanya waandishi wa habari na kuanza kumsema hovyo kama HARMONIZE, Diamond mchawi, yeye anachukua asilimia nyingi kuliko mimi na maneno mengine yasiyofaa. Kumbe Rayvanny anajua Diamond alipomtoa ndio mpaka leo hii Rayvanny katoka WCB ila bado anafanya nao kazi. Ndio kinachowaumiza watu wengi, na hata huyo mtu wa posti anaumia, ila Rayvanny angefanya kama alivyomfanyia HARMONIZE kumsema Dynamo, huyo mzee angekuwa upande wa Rayvanny, angekuwa anamsifia Rayvanny kwamba akafanya vizuri kuondoka pale. Lakini kwa sasa kwa sababu Rayvanny yuko kwa Diamond, ndio maana mshikaji anaumia, anaweweseka kweli kweli, anatamani hata kujiua. Wasema kwamba kweli bana, kwanza hiyo bilioni 1 atoe wapi? Mbona hata kwenye parking yake hana gari yenye thamani ya milioni 50, alafu nakwambia eti amelipa bilioni 1. Kwa njia gani hiyo bilioni 1 ameilipa? Waache uongo bana, wasanii wa Bongo waongoongo sana. Wasema punga linabwabwaja tu linatafuta wasema kweli kaka, dogo tumeshamsahau, ni muongo muongo kwanza. Alafu tuamshukuru hata HARMONIZE kumrudisha mjini siku ya jana na kumtrendisha, maana tulikuwa tumeshamsahau siku nyingi kweli kweli, tulikuwa hatuna time naye kabisa, hatuna habari kwamba kuna msanii anaitwa Rayvanny, alikuwa ameshatoweka kwenye game. Amshukuru sana Konde Boy kumrudisha mjini kwa mara nyingine tena, unless otherwise tungekuwa tumeshamtupilia mbali bila siku ya jana kutrendishwa na Konde Boy. Wanasema kwamba huyu dogo ni muongo tu, bilioni 1 anaitoa wapi kwa mfano? Wanasema mzee umeacha kabisa kupiga, umekwenda kuwa chawa wa HARMONIZE kweli. Hivi chifu kiumbe anaona unawezaririka kila siku, maskini wa Mungu, yani hauna pesa, kucha kutwa ni kutukana tu wasanii na watoto wadogo ambao kipindi wewe una manage wasanii walikuwa hawana chochote. Anasema da, baba la nguvu, mipango ya Mungu. Anasema ila wewe jamaa hunaga jipya. Anasema exactly brother, mwache Konde Boy HARMONIZE apige kazi zake, pesa zote ni za kwake mwenyewe kama ngoma yake mwenyewe. Lakini pia naye yupo na jembe ni jembe, sio kwamba pesa zote zinakuwa ni za kwake.
Kuna asilimia ambayo lazima ziende kwa Jembe ni Jembe kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye kazi muda mrefu sana toka amejiondoa WCB. Jembe ni Jembe alikuwa ni mtu ambaye alimsaidia pia akamshika mkono mpaka kufikia hapo akaamua kutengeneza record label. So Jembe ni Jembe anahusika kwa asilimia kubwa sana kwenye mafanikio ya Harmonize toka amejiondoa pale Usafini. Unasema kwamba huna jipya wewe mzee, majungu yamekutawala sana. Diamond Platnumz alikufanyaje kwani? Au alimtongoza mkeo akatembea na mke wako, ndio maana kila siku unamchukia sana huyu dogo. Wasema mama yake mzazi anapeleka marejesho ya vikoba tu kule Tukuyu 4,000 kwa wiki, alafu eti anatuambia amelipa bilioni 1. Wapi na wapi? Wasema kwamba kweli kabisa, ndio maana nakukubali sana, una akili mno Ustaz Juma na Msoma. Wanasema kwamba akili anazitoa wapi huyu mwamba? Wanasema da, unazeeka vibaya sana, kwani bado hujakuwa tu, ujifunze kuwa mameneja wenzio aisee. Njaa mbaya sana, toka kwenye umeneja hadi kuwa chawa ni aibu kubwa sana kwa kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Wasema kwamba Diamond ana akili wewe. Acheni chuki kwa Rayvanny, watu wangeona pia yeye ndio mwenye shida, but anaprove watu yupo vizuri, lakini ukweli ni kwamba Dynamo hana roho hiyo. Halafu huyo Vanny Boy mziki wake umeshamshinda, kila siku povu linamtoka. Harmonize kaongea, hajamtaja mtu, yeye kaanza makasiriko, ndo shida ilipotoka. Njaa mbaya sana, mtu alijibizana pasipo kujua Harmonize kaandika nini au kamlenga nani, lakini yeye akaja akakurupuka na kujihisi katukanwa yeye. Yani kifupi ni kwamba Rayvanny alidandia lori mbele bila kujua linaelekea wapi. Unasema yani mwenyewe kuambiwa akalipa pesa nyingi anajikuta yeye ndio mkubwa, yani anafanya watu hawajui ukweli. Jamani, miaka hii sio ya kuongea uongo, haufanani kabisa. Yani unaangalia na uongo wenyewe. Mimi nilijua huyo Rayvanny hawezi toa pesa hizo, kinatakiwa tu apambane, kama kutoa ndio atoe na afanye kazi, aache kutumika vibaya, maana mwisho wa kutumika watu wanakusahau. Miezi michache tu chali, ukitumika kwa yule jamaa miezi michache wanakupoteza kabisa kwenye game. Mondi hajai kuwa na roho hiyo jamani. Wasema unataka uhuru gani mzee? Au unataka Diamond akutukane ndio ujue kwamba kuna uhuru mwingine pia? Wasema ametoa bilioni 1.3 lakini mama yako anauza samaki na ndizi huko Tukuyu. Hebu acha kujiongelesha kwa watu kwamba una pesa wakati maisha yenu tunafahamu nje ndani, mzee baba. Unasema wewe ndio chawa pekee usiyekuwa na maendeleo, lakini wenzako wote wana maisha mazuri, si Baba Levo, sio Mwijaku. Wewe tu kazi yako ni kubwaja tu maneno, lakini huna chochote ambacho unamiliki mpaka leo hii. Wanasema aonyeshe ushahidi au angala tuambie tu hiyo bilioni 1 ikoje na sifuri ngapi? Jamani. Wasema kachanganyikiwa tu Rayvanny hayuko sawa, wewe huoni hata alivyomvaa Harmonize jana? Yaani akahisi kijembe ni chake, alafu akapaniki na kuanza kutukana matusi. Maskini wa Mungu, dogo ana msongo wa mawazo, pesa hana, hali ni ngumu kwa upande wake. Wasema kachanganyikiwa tu dogo. Wasema kwamba usijali, usajili ni kamari, kwani hata Ulaya tunakoiga na wao pia huwa wanakula hasara. Sema waandishi wengi wameingia kichwa kichwa na kuiga fani za watu wengine ambazo wao pia hawajui wanaanzia wapi, wanatokea wapi. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu hapo kwa Ustaz Juma na Msoma, baada ya kusema kwamba Rayvanny hawezi kulipa hiyo pesa bilioni 1, ametoa wapi? Kwa sababu mara mama yake anauza ndizi kule Tukuyu, kwa hiyo hiyo pesa ni uongo, hawezi kuafford kulipa pesa hiyo yote. Wewe sijui una maoni gani? Weka mtaka chini, sio kutana baadaye endapo Mola akijalia.